Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Kivumbi 2022 leo tukiangazia kesi za urais dhidi ya matokeo ya urais ambazo zimewasilishwa mahakamani. Takriban kesi 8 zimewasilishwa ikiwemo kesi iliyowasilishwa na Azimio la Umoja wa Kenya, na vilevile tumekushirikisha kwa kuuliza endapo unaunga mkono hatua yao kwenda mahakamani. Leo studioni tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana na Dennis Anyoka, wote ni mawakili na weledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nilikuwa nimefika kwako Dennis, kwa sababu pale daktari alisema kwamba Azimio wanategemea sana ushahidi kutoka kwa wale makamishna wanne ambao walijitenga na matokeo ambayo yalitangazwa na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC.
Naam.
Kwa hivyo katika kesi yao tumeona wamewashtaki miongoni mwa wale wengine jumla ya watu 9. Itakuwa vipi kwamba wanataka ule ushahidi utambuliwe na wamewashtaki wakati huo huo? Inakuwa vipi katika kesi kama hii?
Unajua kisheria kwamba makamishna wanatakana kufanya kazi yao huru bila kuwa chini ya mtu yoyote au mrengo wote wa siasa.
Naam.
Kwa hivyo hata ingawa Azimio la Umoja wangependa kupata ushahidi, hawawezi kuwaleta moja kwa moja kuambia kwamba tupate ushahidi.
Naam.
Njia peke yake ni kuwaleta kama wale ambao wameshtakiwa, ili iwapo kutakuwa na masuala watajibu, basi iwe kwamba katika ile majibu yao affidavits ambao wataandika, basi wataleta hayo masuala ndani waweze kuyajibu.
Mhm. Mm. Mm.
Hata kama wangependa kutumia ushahidi, hawawezi kupata moja kwa moja, kwa sababu wakienda kuwaomba na kuonekana kwamba wako na uhusiano wa kibinafsi kati ya Azimio na hao makamishna, basi hiyo mtu yote anaweza sema kwamba kweli hao makamishna wanaweza hata ondolewa mamlakani kwa sababu hawawezi kufanya kazi yao kihuru binafsi, haiwezekani.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni njia tu ile unasema ni strategy ya Azimio kuhakikisha kwamba hata kama wanataka ushahidi, ni vipi ambavyo ushahidi unaweza fika mahakama kupitia sheria.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni lazima wawalete pale ndani kama wale ambao pia wanajibu mashtaka, lakini kama ukweli yale walisema yapo, basi wataweza kupata na nafasi ya kuleta affidavit evidence, ushahidi kwa kupitia kwa ile affidavit, ndiposa mahakama iweze kuyatazama na kuangalia.
Mm. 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 Daktari.
Naam, nakubaliana na kakangu. Wajua huwezi nenda moja kwa moja ukitaka kumuinda mnyama, lazima upitie pembeni ndipo umfikie.
Mm.
Pili, kama kamishna, hawa mabibi na mabwana yabidi wachukuliwe kama ni timu moja ambayo inasimamia uchaguzi, lakini kwa vile wameshtakiwa kila mmoja, maanake kwamba itabidi kila mmoja ajibu madai ya Azimio, na katika kujibu madai ya Azimio watakuwa ni wenye sasa kusema uhalisia wa mambo yalivyo.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo alivyosema kakangu hapa, hiyo ni njia nzuri sana ambayo imetumiwa kama mkakati wa kesi. Unajua kila kesi lazima uweke mkakati. Kwa hivyo huo ni mkakati wa Azimio kwamba hawa mabwana na mabibi itabidi wale kiapo waseme kwamba sisi tunavyofahamu ni hivi, walivyotangaza sivyo.
Mkakati, naam. Mm.
Mamangu, ikiwa ushahidi utatolewa namna hiyo, basi nyumba nzima ya IEBC itakuwa imeshika moto na huo moto unaweza ukaimeza.
Na vile vile wakatangaza kwamba wanataka mahakama iamuru kwamba IEBC si tume ambayo inaweza kuandaa uchaguzi halali wa kuaminika wenye uhakika. Kwa hivyo endapo ule ushahidi labda utatumiwa kisha baadaye utumike katika kubatili matokeo ya kura ya urais, na hii IEBC ndio inastahili kuandaa marudio ya kura ya urais. Kwa hivyo itakuwa vipi? Kwa sababu mahakama itakuwa tayari ishaamua. Tuseme kwa mfano IEBC huwezi kuandaa uchaguzi wa huru na wa haki, na tunaona tayari kuna migawanyiko kati yao, itakuwa vipi?
Mashtaka yaliyo mbele ya mahakama ni kwamba uchaguzi hauko wa haki na uhuru.
Mm-hmm.
Ndio kesi iliyo mbele ya mahakama.
Naam, naam.
Kesi si kwamba Chebukati kama Chebukati kakosa, akipatikana amekosa achukuliwe hatua, ni tofauti. Ikiwa katika shughuli nzima ya hiyo kesi Chebukati atapatikana amefanya makosa ya jinai, criminal offense, basi hiyo ni tofauti.
Mm. Naam. Mm.
Koti na uhuru wa kupendekeza na kumjulisha msimamizi wa mashtaka ya serikali DPP kwamba wakati tukifanya hii kesi makosa yalibainika na makosa haya yalikuwa ni makosa ya jinai mazito sana kiwango cha kwamba sharti yachunguze, na kutoka hapo sasa itakuwa ni kesi tofauti, kesi ya jinai.
Mm. Mm.
Lakini lililo mbele ya mahakama leo ni kwamba uchaguzi hauko wa haki na huru kulingana na wanavyonadi wana Azimio, na wanasema kwamba kwa sababu uchaguzi huu hauko wa haki, wanataka mambo fulani yafanyike.
Mm.
Kwanza, Leteni kura zote zilizopigwa kwa urais zikaguliwe upya, zihesabiwe. Zikipatikana kwamba Raila Odinga ndiye kaongoza, basi mahakama iseme tumeangalia na tumetathmini, tukaona kwamba aliye mshindi ni fulani. Na katika sehemu ya 80 ya sheria za uchaguzi almaarufu Elections Act inasema kwamba mahakama ina haki kuhakiki zile kura, na ikiweza kuamua kwamba fulani ndiye mshindi kwa wazi na kwa ubayana, ina uwezo wa kufuatilia ushindi wa yule bwana mwingine na kumtangaza huyu mwingine mshindi. Hivyo ndivyo yalivyo kule kwenye mahakama. Si Chebukati anashtakiwa kama Chebukati.
Na unajua kinachojitokeza kwa sababu kila kitu anakidai kutoka kwa Chebukati, na yeye ndiye aliyetangaza yale matokeo.
Naam.
Kwa hivyo ikionekana kwamba matokeo aliyoyatangaza hayakuwa ya haki, hayana uhakika, hawezi kuthibitishwa, ionekane yeye ndiye alikuwa na makosa, bado atasimamia huo uchaguzi ama ni kesi nyingine itawasilishwa?
Naam. Naam. Atasimamia, maana hajaondolewa. Wajua utaratibu wa kuondoa makamishna huko katika katiba, na iwapo kuna mswada wa kumwondoa Chebukati, huo mswada uletwe, hilo ni swala tofauti.
Naam.
Lakini kwa sasa ilivyofanyika mwaka 2017 wakati Mheshimiwa Maraga na timu yake ilisema kwamba uchaguzi uliofanywa ukisimamiwa na Bwana Chebukati ulikuwa ni haramu, ulikuwa si wenye haki na usawa, na ukaamuru kwamba urudiwe.
Naam.
Hakumfuta Chebukati kazi, yeye ndiye aliendelea kusimamia, na ndio maana Mheshimiwa Raila akasema bana we, kama ni Chebukati yule yule, kama ni Chiloba yule, bado hakuna. Ni kama kutoka kwenye moto ukaingia kwenye karai ya mafuta. Akadinda kushiriki uchaguzi.
Na vile vile swali ambalo linajitokeza Bwana Dennis, haswa uchaguzi mwingine ukibatilishwa ambao umesimamiwa na Chebukati na hii tume ya IEBC itakuwa vipi? Itakuwa na athari gani katika mchakato mzima wa uchaguzi nchini Kenya?
Mwanzo nadhani kwangu kipatilishwa ni kuonyesha kwamba mahakama yetu ya Kenya imefikia ile kiwango kwamba hawaogopi ni sehemu gani wako na nguvu kisiasa, kweli wanaweza simamia haki na ukweli kulingana na sheria na ule ushahidi ambao utakuwa umewasilishwa mahakamani.
Naam.
Kwa hivyo nadhani itakuwa ni jambo nzuri iwapo kweli watapata kuna makosa na waweze kupatilisha, basi itakuwa kuonyesha kwamba mahakama yetu imefika kukomaa kiwango kile haswa wanaweza jisimamia wenyewe.
Naam.
Lakini pili, kwa wale makamishona kaa Chebukati ni kuonyesha itakuwa ni doa baya sana katika ile karia yake, kwa sababu mara ya kwanza kweli aliandaa uchaguzi ambao mahakama yenyewe ilisema kwamba kulikuwa na shida. Iwe uchaguzi wa pili wa presidential ilifanyika, lakini yule mgombea ambaye alikuwa wa pili, yule Raila Odinga, akadinda kukua katika kile kinyang'anyiro cha ule uchaguzi. Hivi iwe mara ya tatu na challenge hiyo presidential process yote imepelekwa mahakamani na ipatikane kuna makosa. Kwa hivyo hiyo karia yake itakuwa imepata doa kubwa sana na itaathiri jinsi yeye mwenyewe na wale ambao labda wataonekana kama wako na mchango mkubwa katika hii shida zote, itakuwa imewaadhiri kwamba hata katika masuala ya appointment zingine itakuwa ni vigumu kwao binafsi.
Naam.
Nakubaliana kakangu, na kuongeza tu, ukiangalia katika katiba ibara ya 10 kuna sehemu nzima ambayo inazungumzia maadili ya kitaifa, national values, national principles and values.
Naam.
Maanake ni kwamba kama unayeshikilia wadhifa fulani, huo wadhifa unaushikilia kwa niaba ya raia, na huo wadhifa unashurutishwa kuwa ni mwenye tabia na hulka inayoleta heshima na imani kwa hiyo ofisi.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa kwa kweli Mheshimiwa Chebukati atapatikana kwamba kadinda kazini, huu utakuwa ni uvundo usiovumilika. Maana ikumbuke kwamba tulikuwa na mabwana na mabibi wa kutoka nje ambao walikuwa ni waangalizi wa kura wakiongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa zamani wa Tanzania.
Naam.
Na kabla tangazo la mshindi wakaja na wakasema pembeni kwamba tumechunguza, tumetazama na tukachanganua, na uchaguzi ulifanywa kwa njia ya haki na usawa. Kwa hivyo si uvundo atakaoibua tu Chebukati peke yake, ni uvundo ambao hata wale mabwana na mabibi waheshimiwa kiwango cha Mheshimiwa Mrisho Kikwete utakuwa ni wenye kunuka nje ya mipaka ya Kenya, kwa sababu inakuwaje waheshimiwa kama hao ambao wameheshimiwa wamekuja hapa na wakatangaza mwanzo kabla ya matangazo ya mwisho kwamba uchaguzi ulikuwa ni sawa. Kwa hivyo matokeo ya kesi hii yatakuwa na athari kubwa Si kwa Chebukati tu, hata ni kwa Bicherera ambaye ni mchanga ameingia juzi, huenda akawa kashamwaga unga kulingana na namna ambavyo hii kesi itakavyoenda na wenzake wengine.
Mm. Naam. Na vile vile katika yale mahitaji au maombi yao mbele ya mahakama, Azimio wanataka kura zihesabiwe upya, zile fomu 34A, B na C ziweze kukaguliwa upya, wapatiwe zile KIEMS kit, na vile vile wakaomba mahakama kwamba zile kura zilizokataliwa na zilizotupiliwa mbali vile vile zitambuliwe katika ile hesabu ya mwisho. Haswa hilo linamaanisha nini, au kusudi lao katika kujumuisha hilo inamaanisha nini?
Nadhani kwangu ile ni kusudia kwamba wangependa kujua ni wangapi walipiga kura, wapiga kura wote walikuwa wangapi.
Mm.
Kwa hivyo wakipiga ile hesabu kuonekana kwamba kulikuwa kweli ni wengi kuliko jinsi ambavyo ilikuwa imepewa ripoti, basi kutakuwa kuna dosari pale, na hizo hesabu haziingiani.
Mm. Mm.
Watatumia hiyo kueleza, kwa sababu kumbuke kwamba mahakama tayari ishajiongelea, ishasema kuhusu hilo swala kwamba kura ambazo zimeharibika haziwezi kuwekwa pamoja na zile zingine katika ile hesabu ya kwamba nani mshindi ama sio mshindi, kwa sababu zishaharibika tayari, hazipo pale.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nadhani ni mbinu tu ya kuhakikisha kwamba wamepata ile hesabu sahihi, wapate argument zao ambazo ziko na support.
Na ndio sababu wanasisitiza kwamba William Ruto hakupata 51% ya ziada ya kura. Je, ni mojawapo ya mambo ambayo kweli wanataka kuyathibitisha, na unapoona ushahidi ambao wameuwasilisha au maombi ambayo wameyawasilisha yana mashiko, yana uzito wowote?
Mshiko mkubwa anaoutafuta ni pale 50,
Naam.
kwamba anasema 68,000 peke yake, haiwezekani kwamba yale maeneo 20 na nafikiri 27 au 28 ya maeneo bunge ambayo hayakuwa yametangazwa, inawezekana kwamba yangelikuwa yametazamwa kwa ujumla hayatofikia hizo kura ambazo zimempa Mheshimiwa Ruto kuvuka kiwango cha 50
28, naam, ambayo hawakutangazwa. Mm.
50.
na kwa hivyo mshiko mkubwa wa wanaazimio hapa ni kuhakikisha kwamba mahakama ifikie uamuzi kwamba Mheshimiwa Ruto na kura zake hazikuruka kiwango cha 50, na ikiwa watafaulu basi inamaanisha kwamba uchaguzi uwe ni wenye kurudiwa kama runoff.
Mm. Mm.
Ikiwa hawatafaulu katika hilo, labda wathibitishe kwamba kuna maeneo ambako Mheshimiwa Raila alinyimwa kura kulingana na madai yao, japo alikuwa amepewa kura. Wanadai pia kwamba kuna maeneo ambako kwa vile Mheshimiwa Raila Odinga hakuwa na mawakala pale, maejenti waandani, Mheshimiwa Ruto walifanya watakavyo.
Mm.
Kwa hivyo itabidi warai koti kwamba ikiwa hayo masanduku yatafunguliwa tena, na kikatiba na kisheria ni koti peke yake ambayo inaweza kuamuru kufunguliwa kwa masanduku. Ikiwa yatafunguliwa yahesabiwe, wawe na imani kwamba hizo 68,000 ambazo zilimpa Mheshimiwa Ruto urais ziwe zenye kubomolewa, na ikiwa zitabomolewa na Mheshimiwa Raila afike 50 na atangazwe rais bila kuwa na haja ya kufanya nini, kwenda katika kura tena.
Mm.
Kwa hivyo hapa kuna mshiko mkubwa katika swala hili la 50 na hakufika, tutafute ushahidi ubomoe hizi 68 alizopata ili tuwe sawia, turudi uchaguzini, au tukute kwamba tulipata zaidi lakini zikawa ni zenye kufichwa na sasa zimepatikana, tutangazwe kuwa sisi ndio wenye
Turudi uchaguzi.
Kwa hivyo options za mahakama hapa ni kuamuru labda kura irudiwe au kura ihesabiwe upya.
urais. Kwanza ni kuamua kwamba je, hizi kura namna ambavyo zilipigwa ziliwiana na katiba?
Mm. Na katiba, naam.
Kama jibu ni naam, hilo wamepita. Kisha ulize, je, ikiwa iliwiana na katiba lakini kuna dosari, hii dosari ni kubwa kiwango kwamba inaathiri matokeo ya jumla ya mwisho?
Mm. Mm.
Kama jibu ni ndio, basi uchaguzi utabatilishwa. Lakini kama jibu ni la, ndio kuna dosari kikatiba, lakini hata hiyo dosari haingekuweko, Mheshimiwa Ruto bado angepita, basi uchaguzi utakuwa ni halali na hautakuwa na wenye kubatilishwa.
Naam. Haya, tunasubiri. Tutakuwa tukirudi kwa kauli zenu za mwisho, lakini upande wa pili namwona Bahaji yuko tayari kuandaa kura. Sijui endapo wanaunga mkono hatua ya kwenda mahakamani dhidi ya uamuzi wa urais au vipi, Bahaji?
Dadangu Zubeida, sitakuficha, ni hakika kwamba uchaguzi hapa nchini Kenya huwa una mtafaruku mkubwa. Manake hapa kuna wale wanaopinga, wanaounga Alafu na wale wanaopinga. Sasa wale wanaopinga hiyo kesi ya Azimio na wale wanaunga mkono, wanaunga wanasema wameibiwa tayari kura. Imagine hapa tulipo, na kura kweli zimeibwa, maanake kumepitika mshike mshike kweli kweli hapa kura, lakini tutajua hayo zaidi. Nataka tuchukue maoni ya watu wawili alafu tuhesabu kura. Wale ambao hawakuongea, haya, na usiongee huyu ameongea. Haya, tuanze na wewe. Hakuna matusi.
Hakuna matusi.
Jina lako?
Naitwa Isaya Eric.
Ndio.
Miki tunasema naunga kesi. Wizi ilifanyika na hata wizi imeshafanyika kwa hizi karatasi hapa. UDA kawaida wamechukua karatasi kama 40 wamejiandikia UDA UDA UDA.
Haya, ngoja.
Ile kitu nasema ja muhimu tukae na amani, tuache maroyazi wetu washughulike.
Malizia.
Baba ndiye the fifth.
Haya, sawa. Haya, na wewe bwana unasemaje?
Nashukuru sana kwa majina ni Yusuf. Mi nasema hizi kura zina tafaruku mingi sana na zina shida mingi sana. Tukiangalia hapa, hata tukisema tupange ile mlolongo, ukweli ni kwamba Azimio itapita asubuhi na mapema sana. Kwa hivyo sisi tunasema hizi kura zina shida mingi, na hata hapa jinsi tunavyozungumza tayari zishaibiwa.
Haya.
Haya, asante. Kwa majina naitwa John Manyura. Kwa hakika hii uchaguzi tunafanya na tunaamka asubuhi mapema tunapiga kura, lakini kila wakati tunaambiwa kura zimeibiwa, na hawa watu wa UDA hawa kwa hakika wana ujanja, wana ujanja hawa jamaa, lakini ile kitu tunataka ni amani, na kura zikipatikana ziko na dosari hata kidogo, si hatutaki kurudi kwa kiwanja. Baba apewe kura.
Njoo sasa, ngojeni kwanza. Tumemaliza muda. Sasa ngoja, hebu tulieni. Nataka tuwe na kikao kimoja jamani. Nitauliza hapa wale wanaunga na tutapata kwa wingi wa sauti, kwa sababu kura za leo zimepigwa hapa ukora na uhuni kutoka kijijini. Kura inabidi tumtafute Chebukati wetu pia, ama tupeleke mahakama, maana hapa kumeibwa kura vibaya mno. Karatasi zimekatwa mara mbili na karatasi saizi yetu tulikuwa tumetoa ni hii. Sasa tazama, karatasi zimekatwa ndogo ndogo na kuna madai wengine wale wanaopinga kesi wamepiga kura zaidi, mtu mmoja zaidi ya mara moja. Kwa hivyo hii nitakwenda kufanya uchunguzi, sawa? Kwa hivyo nataka tukubaliane hili jamaa. Tuko sawa? Wale kwa wengi wa kwa ishara ya mkono, wale wanaunga Azimio kuwasilisha kesi. Oda. Haya, oda. Sasa wale wanaopinga kesi ya Azimio katika mahakama ya upeo huko Supreme Court kwa ishara ya mikono. Ama kwa hakika wanaounga kesi ya Azimio kwa Supreme Court wakipinga matokeo yale, bila shaka hapa ni wamekuwa ni wengi na wale wanaopinga wamekuwa wachache. Kura hizi mimi kama Chebukati wao, lakini itabidi niende nikazifanyie uchunguzi, manake kuna kwa na mbole. Haya, Kivumbi 2022 naregesha kwake Zubeida huko studio. Kwaheri.
Leo Bahaji amekipata kura za ibu hata mitaani. Naam?
Na ni mmoja tu, mrengo mmoja tu ndio unalaumiwa. Wakenya jamani, ishaingia kwenye akili kwamba ni mrengo mmoja tu unaweza kuiba, huu mrengo mwingine ni msafi kama pamba.
Naam.
Lakini pia inaonyesha kwamba kuna Wakenya wengi wanaamini kwamba kura zipigwe vyovyote vile, lazima zitaibiwa.
Lazima zitaibu.
Kwa hivyo ni kitu kiko kwa akili za watu, au tuseme tu Wakenya tu kwa mambo ya kura ni wezi tu, wataiba tu.
Kwa hivyo tujifunze nini kutoka kwa yale ambayo tumeyaona katika mtaa wa South B na vile vile katika uchaguzi huu ambao tumejipata tena mahakamani? Kipi cha mno ambacho tunaweza kujifunza katika kutokana na uchaguzi huu?
Mimi huwa nasema kila mara kwamba urathi mkubwa tuliopewa na baba zetu waanzilishi taifa ulikuwa ni urathi usio mzuri, maana waanzilishi wa taifa walituonyesha kwamba si lazima uwe ni mwaminifu na mwenye haki ili ufaulu maishani. Na wazo hilo wakati Mzee Moi amekuja naye akasema kwa kauli mbiu yake kwamba naye pia atafuata nyayo ya hayati Mzee Kenyatta. Hili tatizo la kutokuwa waaminifu Ni tatizo ambalo limetapakaa kila mahali katika mioyo ya Wakenya. Na kwa sababu wajiuliza, tuambiwe kwamba katika nchi ya Kenya Wakristo ni wengi kuliko wasiokuwa Wakristo. Kwa hivyo katika hali ya kawaida ingetarajiwa kwamba Wakenya wangelikuwa wanaongoza, wingi wa Wakenya ungekuwa waaminifu, lakini ukweli ni kwamba Wakenya tumezoea njia za mkato, na ni makosa tu ukishikwa, lakini ukifaulu kuiba na usishikwe, basi wewe ni jogoo.
Mm. Mm.
Katika jamii fulani kitamaduni kuna masala fulani ya kijamii kwamba kabla hujatawazwa kuwa ndio mfalme, kwamba wewe kijana sasa umekuwa mwanaume, lazima uende uwe simba.
Mm. Mm.
Wengine wanasema uende ukaibe ng'ombe wa jirani, ukirudi na umeiba sawa sawa, basi wewe sasa unatawazwa kama ambaye umekomaa kutoka ujana, umekuwa mwanaume.
Naam.
Kwa hivyo pia kuna miundo fulani ya itikadi katika Uafrika ambayo haidhalilishi wizi, inaidhinisha wizi.
Mm. Mm.
Na sisi wa Kenya shida yetu si kura peke yake, si kwa polisi, si katika afisi za serikali, lazima utoe mlungula ndipo uhudumie.
Naam.
Wengine wetu sasa katika bajeti zetu tunaweka bajeti ya mlungula ukitaka shughuli yako ipitishwe.
Mm.
Kwa hivyo ni tabia ambayo imekolea katika Kenya na ni si ya kupendeza.
Na Dennis, haswa tume, wapiga kura, wanasiasa, wawaniaji wana kipi cha kujifunza kutokana na uchaguzi huu? Kwa sababu kile ambacho kimejitokeza, tuna uchache, uhaba wa uaminifu wa kuaminiana, kwa sababu nilipokuwa pale Bomas, hata kukata kijikaratasi ukapitishia mwenzako vita.
Vita.
Tunakuwa kwamba hatuaminiani. Je, ni kipi cha kujifunza kutokana na uchaguzi huu? Je, tumekomaa kufikia kiwango ambacho kinastahili, au tunapojiandaa hata kwa uchaguzi huo mwingine, ni kipi ambacho cha kujifunza na kukumbuka
Na mamangu mkumbushe pia atupatie maono yake kulingana na kile kinyang'anyiro ambacho ameshiriki juzi.
ambacho amekuwepo? Naam.
Nadhani kwangu, kwa mtazamo wangu ni kwamba tunapiga hatua na tunaendelea vizuri.
Mm.
Ukumbuke kwamba kuna tabia ni mambo ambayo yanakuwa kwa muda mrefu, inakuwa sasa ni tabia ya watu, hivyo ndivyo tunavyoishi na tunavyoona, hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Mm.
Kwa hivyo mambo ya wizi na kutumiana ni kitu si akichaanza jana, kimekuwa huku siku zote.
Mm.
Kwa hivyo nadhani kwangu tumepiga hatua, lakini bado kuna mengi ya kufanya.
Mm.
Hata kama bado Wakenya hawajapigana, umeona pale hata kwa runinga watu wakipiga tu kura pale wanasema zimeibiwa, lakini hawajapigana. Hapo awali ingekuwa kwamba watu wako na mori kweli, na baada ya kusemekana tu, hata kwa kufikiria kwamba kuna mtu ameiba kura, inakuwa ni vita, watu kuuliwa, watu kufanya chochote kile wanaweza fanya kuhakikisha kwamba wameumiza mwenzao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunapiga hatua na tunatakana kuendelea kama Wakenya kuhakikisha kwamba kura ni kitu ya siku moja tupige.
Mm.
Lakini pia nikwambie kwamba Wakenya hatusherehekei watu kwa kufanya bidii ama zile tabia ama tuseme kwamba ni principles watu wanasimamia.
Mm.
Hizi kura zetu, watu wengi, mimi nilikuwa mgombea kiti cha ubunge eneo bunge la West Mugirango katika kaunti ya Nyamira.
Mm. Mm. Mm.
Siasa zile zilikuwa pale na sijui kama kwingine zilikuwa hivyo, ni kwamba wengi wanaangalia fedha, hawaangalii ni sera zipi ambao uko nazo, wewe ni nani.
Naam.
Iwapo uko na fedha nyingi, basi hivyo ndivyo ilivyo. Hata kama umekuwa na sera nzuri, wewe utaachwa nje na mwingine ambaye ako na sera, hana sera lakini ako na pesa, na waulize pesa zimetoka wapi.
Naam. Mm.
Kwa hivyo pia Wakenya tumeabudu pesa sana.
Mm.
Mali bora mtu amepata, akiwa ni mwizi bora zipatikane, aonekane kama anaendesha gari nzuri, kila mtu anasema hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Naam.
Hata hivi sasa watu kusoma inakuwa watoto wetu ni shida, kwa sababu mtu anaweza fikiria kwamba wewe utasoma upate degree, upate vyeti vyote, lakini hauna mali, hakuna maana.
Naam.
Yule ambaye ni mwizi amepata mali, ameenda akatafuta MCA, ugavana, ubunge, amekuwa anaonekana ndiye mtu kweli, anaonekana kukubalika na kuruhusiwa kuwa ndiye mwenyekiti wa kila kitu na kiongozi.
Naam.
Kwa hivyo pia Wakenya tuangalie nidhamu, tuangalie sera za watu, tuache kuabudu mali na pesa kuliko chochote kile.
Naam. Kuna mmoja hapa ameibua swala ambalo labda tutahitimisha nalo kwa sababu namuona Eric Latif ameingia studioni. Smart Gili ama ni Gali anasema Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zimekomaa kidemokrasia ulimwenguni. Hatuhitaji kwenda mahakamani kupata maamuzi kila wakati wa uchaguzi. Wakenya wamechoka na wanataka kuendelea na maisha yao ya kawaida. Je, tunaweza kusuluhisha baadhi ya shida na matatizo tulionayo nje ya mahakama kisiasa badala ya kila wakati kwenda mahakamani, au ni lazima tupitie mahakama? Kwa ufupi sana eh?
Namkumbuka Daktari Willy Mutunga aliyekuwa jaji mkuu akisema kwamba Kabla ya koti za sasa za kileo, zamani mababu zetu wakisuluhisha matatizo katika maboma bila shida, na akapendekeza kwamba pia tujaribu uchawi, maana uchawi ulikuwa shwari hata kuliko mahakama.
Mm.
Kando na uchawi, sioni suluhisho jingine.
Hey, daktari.
Si mimi niliyesema, Mheshimiwa Daktari Willy Mutunga ambaye alisema kwamba ikiwa tutajaribu uchawi.
Naam.
And by the way, katika mahakama sasa tuna alternative justice system ambayo inapendekeza kwamba kama kuna njia za zamani ambazo zinaweza tumiwa kusuluhisha ni heri, na lilifanya vizuri, maana kuna mahali ambapo kwa mfano ukienda Ukambani hutomkosea mtu, hamtapelekana kotini, maana najua useme ukweli usiosema ukweli ni mauti yanakupata.
Naam.
Kwa hivyo labda kando na uchawi, sioni suluhisho jingine isipokuwa kwenda kotini au kupigana, na kwa vile hatutaki kupigana, kila mtu ambaye hajafurahia ana haki kwenda mahakama.
Na kwa ufupi sana, naam.
Zubeda, kabla umalize, kwa ufupi tu, kwa wale wa Kristo turudi kwa Mungu, si kwa uchawi tu.
Si ndio? Kwa sababu hata tukienda mahakamani bado kuna yule ambaye hataridhika, atasema kwamba hakutendewa haki. Sijui tutatendewa haki.
Wewe ulikuwa Bomas, hukuona Bishop Korir akiwa pale maskini amebeba mkono juu, Bishop Martin Kivuva Musonde amebeba mkono juu, lakini kilichofuatia ulikiona ni viti viliruka vile vikawa nusura wapasue vichwa.
Naam.
Tuwaheshimu wa Kristo, tuwaheshimu Kristo. Mahali kama pale wakati umeona askofu, ungekuwa ni mwenye kurusha kiti.
Naam. Aya, asante. Ni Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na Dennis Anyoka vile vile ambaye ni wakili. Tutawahitaji sana. Umesikia Bahaji alisema ni wakati wenu wa kula sasa. Kila mahali ni mawakili wanaotafutwa. Asanteni sana kwa kututengea muda wenu. Awali tulikuwa tumeuliza swali, 30% mnasema mnaunga mkono kupelekwa kwa kesi mahakamani, 57% mnasema la, 8% mnasema hainihusu, 5% mnasema hamjali hata kidogo. Kwa niaba ya dawati la Kiswahili tunasema asante sana. Namuona Eric Latif na Ken Mijungu wanaingia kuchukua zamu kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5 na kutakia utazamaji mwema. Asante sana kwa kuungana nasi. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwaheri.